Naam, tukiachana na maswala ya MRC, tunapata habari hapa ambazo ni za kusikitisha, ambapo wanafunzi wanne na mlezi wa shule ya upili ya Le Pic eneo la Riruta wamefariki katika mkasa wa moto ulioteketeza bweni la shule hiyo usiku wa kuamkia leo. Wanafunzi hao waliokuwa na majeraha mabaya ya moto walikimbizwa katika hospitali kuu ya Kenyatta, lakini wanne kati yao waliaga dunia kabla ya kufika hospitalini. Haijabainika kiini cha moto huo, lakini inaaminika huenda moto huo ulianzishwa na baadhi ya wanafunzi kwa kile kinachoaminika kuwa mzozano kati yao na mlezi wa bweni. Na kama anavyotuarifu mwanahabari Mohamed Mahmud, waziri wa elimu Mutula Kilonzo ametaka shule zote nchini kuwa macho ili kuhakikisha visa kama hivi havitokei tena.
Ni mkasa mwingine wa moto ulioigubika shule ya Le Pic eneo la Satellite hapa jijini Nairobi kufuatia vifo vya wanafunzi wanne, huku taifa zima likianza mtihani wa kitaifa wa shule za upili. Mmoja wa wanafunzi hao kwa jina Joseph Kamau alitarajiwa kufanya mtihani wake hii leo, lakini kwa bahati mbaya mauti yakampata masaa chache kabla ya kuanza mtihani huo. Naye mwenzake wa kidato cha kwanza Michael Njenga alifurukuta kujinasua kutoka kwa moshi uliokuwa ukifuka katika bweni hili, lakini alishindwa kwa ulemavu wake, kwani alikuwa akitumia gongo hili la kutembelea. Wazima moto walijikaza kuuzima moto uliokuwa unaendelea asubuhi ya leo, huku moshi huu ukisalia kuwa taswira ya kupoteza walichonacho. Kifo kikawapata katika kisima cha kuondoa kiu ya elimu na kuwaacha baadhi ya majirani kusikitishwa na ajali hiyo.
We experienced a very sad incident where one of our dormitories, which is specifically the high school dormitory, which is somewhere behind me in this area, was actually gutted by a very serious fire.
Mostly they're out of danger. And one girl also who fainted, but she's still in hospital. Also, she's out of danger. It's only the other four students, two Form 1 students and one in fourth form. So that's a total of four students who passed on, plus.
Baadhi ya wanafunzi waliojeruhiwa walipokea matibabu katika hospitali hii ya Melchizedek kabla ya kuruhusiwa kurudi nyumbani. Wazazi waliopokea taarifa ya mkasa huo walijaa shuleni humo kujua hatima ya wanao na baadaye kurudi nao nyumbani baada ya wasimamizi wa shule ya Le Pic kuifunga shule hii kwa muda wiki moja. Visa kama hivi vimeripotiwa kila mara nchini, huku waziri wa elimu Mutula Kilonzo akitaka hatua kabambe kuwekwa kusitisha ajali kama hizi.
We will be holding a workshop to again tell principals, boards of governors, or school management committees that it is illegal to put children in a hazardous environment, particularly in dormitories.
Ni katika chumba hiki ambapo mlezi wa bweni la wavulana Steven Odhiambo alipokuwa amelala pale moto huo ulipozuka. Wanafunzi wengine walioaga katika ajali hiyo ni Kevin Mulinge wa kidato cha kwanza na Eric Omondi wa kidato cha pili. Hapa KTN tunawaombea Mungu azilaze roho zao mahali pema peponi. Pale mitihani ya kitaifa inapoanza, visa vya moto katika shule mbalimbali imekuwa ikiripotiwa kote nchini. Hii leo ikiwa ni awamu ya shule ya Le Pic inayokadiria hasara baada ya kuwapoteza baadhi ya wanafunzi wake. Lakini swali ni je, serikali inafanya mikakati ipi ili kuhakikisha wanafunzi hawapotezi maisha katika visa vya moto? Mohamed Mahmud, KTN Leo, katika shule ya Le Pic Satellite, Nairobi.